Helen Kazimoto kutokea Wavuvi Camp. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku ambayo ilipaswa kuwa Hello Jua, lakini kwa sababu ya tunaheshimu dini zetu, mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, basi leo hatukuweza kufanya Hello Jua, ila mbadala wake tumeweza kufanya jambo la kijamii ambayo ni kusafisha mazingira ya beach kuanzia ukanda kule mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia baadaye hapa tutakuwa na beach soccer pamoja na kuogelea, yani kwa kifupi tutakuwa na beach life leo na hatutakuwa na Hello Jua mpaka hapo mwezi wa 4. Na hapa mbele yenu nimeambatana na management ya Wavuvi Camp pamoja na wageni wetu kutoka BASATA pamoja na manispaa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Karibu kaka Abel kutoka BASATA kuongea machache.
Asante. Mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo tumeamua kuja kushirikiana na wadau wetu Wavuvi Kempu katika kufanya usafi wa fukwe za Coco Beach. Kama walivyosema kwamba mara nyingi siku kama hizi zinakuwa wanasherehekea ile Hello Jua, lakini kwa kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma, wakaona basi ni heri sasa wafanye zoezi hili la kusafisha fukwe za Coco Beach, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ili kuwaunga mkono tukasema ni lazima tushirikiane na wadau wetu ili kuonyesha kwamba hicho wanachokifanya ni kitu kikubwa sana. Kama kauli mbiu yao wanavyosema, tunasafisha kwa ajili yako. Na ni kweli na sisi BASATA tumekuja kusafisha kwa ajili yako, kwamba watu wanapokuja kupata burudani maeneo kama haya ni lazima yakute katika mazingira yaliyokuwa masafi sana. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwa kweli tunaendelea kuunga mkono, na hata kama kuna wadau wengine wana shughuli yoyote ile, milango iko wazi, tunawakaribisha sana.